Talking about crown, unaona crown ni yako kwenye rap game?
Unajua huu ni mziki wa majigambo, so mtu yote anaweza kuongea chochote anachojisikia. Kwa mimi sijai kuona ambaye anaweza akafit kwenye hii level. Yeah, kwa sababu ukiangalia deliverance yake ni noma, yani kinachofanyika, yani kila kitu hapo kiko kimekamilika, ni noma kabisa.
Flow nini?
Yeah.
And unazungumzia this generation to be specific ama every generation?
Hiyo inakuwaga ni generation yoyote kulingana na unachokifanya, kwa sababu ukiongelea rappers kuna ambao hawajazaliwa lakini ni marapa, na kuna ambao walishapita, labda ambao walishapita au tunawaheshimu kwa sababu wao walitufundisha sisi kuwa hapa. Yani you can't go and battle your teacher. Kwa hiyo wale wanakuwa ni walimu wetu, still walitupa hizi skills, kwa hiyo skills tunakuwa tunadili na ambao tunaendana nao generation yetu, kwa sababu wao mabro zetu wao unajua wao wanafanya kwa sababu walishafanya vitu vingi, still bado tunaendelea kujifunza kwao. Lakini mimi naongelea generation hii kuendelea.
So wewe unaongelea katika generation hii hapa na kuendelea, kwa maana ya kwamba unaiangalia katika mfalme wa rap like right now, tuiweke hivyo au?
Yeah, of course. Yeah, of course, kwa sababu anayechukuaga hizi ni yule ambaye ana uwezo wa kufanya hicho kitu kwa ufasaha, sio anayeongea kama mimi na uwezo wa kufanya. So tunaangalia kinachofanyika kwanza ndio ili mtu uchukue crown.
Wewe haujalishi kwamba una album wala hauna album, haujalishi labda una EP au hauna EP, haujalishi unapiga sold out concert ngapi, flow, streams, numbers na kila kitu. Unaangalia vigezo gani?
Doesn't matter, kwa sababu unapokuwa msanii haijalishi kuimba tu ndo kunaweza kuwa ndo kila kitu.
Unaangalia vigezo gani?
Ni part ya unafanya kitu hicho, lakini unafanya vitu vingine pia ambavyo vinaweza vikawa, unajua ni mchezo. Maisha unajua ni mchezo, ni namna unavyocheza mchezo wako. So vigezo vyote watu inategemea na wao wanavyoona, lakini mimi ninavyoona inaweza ikawa tofauti na wao wanavyoona.